Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2019, Jumatano, katika kipindi cha Noeli. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya 19 hadi ya 28. Na huu ndio ushuhuda wa Yohane. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. We u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza, ila ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yule msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Betania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Wapendwa katika Kristo, neno hili tulilolisikia hivi punde linalotoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane linalo wazo kuu kuwa kwa unyofu na unyenyekevu wa kweli tunamshuhudia Kristo. Wapendwa katika Kristo, maandiko matakatifu tuliyosikia kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane hutuonyesha waziwazi namna Yohane Mbatizaji anavyomshuhudia Kristo. Makuhani na Walawi walipomuuliza, wewe u nabii yule? Akajibu, la. Naye alikiri waziwazi bila kukana kwa kusema, mimi siye Kristo. Jibu hili la Yohane Mbatizaji limejaa hekima, imani, unyenyekevu, umakini, utulivu na ukweli mkubwa. Mtakatifu Jerome, mtaalamu wa maandiko matakatifu, katika maandishi yake anatuambia kuwa Waisraeli walimtazamia kurudi kwa nabii Eliya ambaye atakuja kuandaa njia ya Bwana. Nabii huyo waliyekuwa wakimsubiri ndiye huyu Yohane Mbatizaji, ingawa hawakumfahamu. Hali kadhalika, mapokeo hutambua nabii Yohane Mbatizaji kama Eliya aliyekuja kuandaa njia ya Bwana. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 17 aya ya 12, Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 13 na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 17 na aya ya 7 na aya ya 7. Ndugu zangu katika Kristo, Yohane Mbatizaji anawahabarisha makuhani na Walawi waliotumwa kwake na viongozi wa Kiyahudi kuwa yeye siyo Masia ila ni mtangulizi wa Masia, naye yupo katika roho ya nabii Eliya waliyekuwa wakimtazamia kuwa angekuja kuandaa njia ya Bwana. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 17. Ubatizo wa toba kwa maji aliotoa Yohane Mbatizaji ulikuwa wa kuandaa watu, ambapo Yesu Kristo mwenyewe anatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tuliyempokea kwa ubatizo wa Yesu Kristo ukaa ndani yetu, hutuongoza daima, na hivyo tunapaswa kuifungua mioyo yetu daima kwa sala, toba na matendo mema. Kwa unyofu wa kweli tunaalikwa kumkaribisha Mungu katika maisha yetu, na tufanye hivyo pasipo majivuno. Rejea Zaburi sura ya 18 aya ya 27 na kitabu cha Mithali sura ya 21 aya ya 24. Yohane Mbatizaji anatambua waziwazi nafasi yake kuwa yeye ni nabii anayemtambulisha mwana wa Mungu kwa watu. Yohane Mbatizaji angeweza kujikweza, lakini kwa kutambua na kuthamini ukuu wa Mungu alijinyenyekeza na kujiweka mahali pake kama kiumbe. Wapendwa taifa la Mungu, unyenyekevu na ukweli kwa nafsi zetu wenyewe unatufanya sisi kuwa wanyenyekevu kwa Mungu wetu, na hivyo kutambua vyema Na kujiweka katika hali ya kuyapokea na kuyaishi mausia yake. Wapendwa ndugu zangu katika Bwana, daima tujifunze kuwa wanyofu wa kweli katika maisha yetu. Lengo na tegemeo la maisha yetu ni Yesu Kristo mtimilifu na mnyenyekevu kwa Mungu, ambaye pamoja na umungu wake Yesu Kristo hakujikweza wala kujigamba juu ya Baba yake, bali alikubali kuwa mtii hadi kufa msalabani ili atukomboe. Vile vile Yohane Mbatizaji kazi yake haikuwa kujigamba au kulitangaza jina lake, bali kuwaleta watu kwa Kristo kwa mahubiri na mafundisho yake. Nasi pia tunaalikwa kufanya hivyo. Tunatakiwa kumhubiri Kristo katika maisha yetu kwa maneno na matendo yetu ili wamwamini daima. Kazi yetu sio kujihubiri sisi wenyewe au kutafuta umaarufu kupitia neno la Mungu au na nafasi zetu katika kanisa. Mama Kanisa katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano anatukumbusha daima kwamba tunawajibika kumtukuza Mungu ili nasi tutakatifuzwe, na pia yote mazuri tulionayo ni majalio ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sisi wa Kristo ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Rejea Constitutio juu ya liturujia namba 7 na namba 14. Wapendwa taifa la Mungu, Yohane Mbatizaji anatuonyesha waziwazi kutambua nafasi zetu, hadhi yetu na mamlaka tulionayo kwa kila jambo lililo katika jumuiya na mazingira yetu. Sisi kama watu wa mahali pamoja, kwa somo hili tunahimizwa kuheshimu mamlaka na nafasi ya kila mmoja. Katika hili tunazo familia zetu, ofisi zetu na sehemu mbalimbali ambazo tunatoa huduma kwa jamii. Na hivyo basi, Yohane Mbatizaji anatuasa kuwa watendaji waaminifu kwa cheo na nafasi zetu. Kila mtu atimize wajibu wake kwa mamlaka alionayo katika sehemu husika. Usifanye au kuzungumza juu ya jambo usilokuwa na mamlaka nalo. Kazi ya Yohane Mbatizaji ni ya unyenyekevu mkubwa ya kuandaa njia kwa ajili ya Masia ambaye yupo tayari katikati ya watu ingawaje hawakumtambua. Nasi tujifunze kwa unyenyekevu huo huo katika familia zetu na katika jumuiya zetu. Katika kipindi hiki cha Noeli, Kristo aliyezaliwa katika maisha yetu awe chachu ya kutambua na kuthamini vipaji, wajibu na vyeo vyetu tulivyopewa na kukirimiwa na Mungu kwa ajili ya wengine katika familia, jumuiya na maisha yetu. Kila mmoja anaalikwa kutambua, kuheshimu, kuthamini wajibu na nafasi ya mwenzake katika mazingira yetu. Tuwaombe watakatifu Bazili Mkuu na Gregori Nazianzi, maaskofu na walimu wa kanisa tunaowakumbuka siku ya leo, watuombe kwa Mungu fadhila ya unyenyekevu ili tuweze kutambua na kuthamini nafasi ya kila mmoja katika jumuiya zetu. Tunawatakia furaha na baraka tele katika kipindi hiki cha Noeli na kila jema katika mwaka mpya 2019. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imeandaliwa na mimi Frater Aidan Rutinwa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwanafunzi wa teolojia mwaka wa kwanza, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.